Ishema n'isheja byaranze intore z'u Rwanda, imihigo yazo yatumye u Rwanda n'Abanyarwanda twibohora.
Ndiyo tandabelua lililoyumbisha taifa la Rwanda mwaka 1994. Lakini baada ya dhiki, sasa taifa la Rwanda linarindima kwa nyimbo za faraja.
Ishema n'isheja byaranze intore z'u Rwanda, imihigo yazo.
Miaka 18 baadaye taifa hili limepiga hatua kubwa. Mwezi Julai mwaka huu, Rwanda ilikuwa inasherehekea miaka 50 tangu kujinyakulia uhuru na miaka 18 ya ukombozi. Ukombozi kutoka mapigano ya kikabila baina ya jamii za Hutu na Tutsi. Taswira hii ni bayana kuwa taifa hili limepiga hatua kubwa za kujistawisha kimuundo msingi, haswa jijini Kigali ambako waweza kusema taifa hili limejizatiti.
Many challenges remain, and we must be prepared to make the necessary sacrifices because there is no shortcut to success.
Siri ya haya yote tunafahamishwa ni chambo cha uwekezaji kinachotegwa na idara ya uwekezaji kwa jina Rwanda Development Board, ambapo inakuchukua saa 6 pekee kusajiliwa kama mwekezaji hapa nchini Rwanda.
Within the RDB, we have what we call the One-Stop Center. It's the central place to get all information related to investments, from getting a business license to how to get an investment certificate and how to get certificates such as the environmental impact assessment, even how to renew visas and apply for visas, apply for work permits if you're an investor. So everything is centralized within RDB.
Mbali na RDB, serikali ya Rwanda pia haifanyi masihara na wawekezaji kuhusiana na huduma wanazofaa kutoa kwa wananchi.
So the moment you compromise the service, you will not last for long in this market. We've had instances where some of the operators got problems and they are paying about $10,000 in fine per day. So you don't want to appear that you are paying those fines. And it's not only that you are going to pay 10,000, you are even risking your license to be revoked. So the level of tolerance also has to be very minimal.
Aidha, kila mfanyikazi wa umma amewekewa masharti makali ya utendakazi. Ni taifa ambalo nusura liangamie kwenye mapigano ya kikabila ya mwaka 1994, lakini licha ya kuyumbishwa na tandabelua hilo, taifa la Rwanda limechipuka na sasa ni kielelezo kwamba kuinamako ndiko kuinukako. Duncan Khaemba, Runinga ya Citizen kutoka Kigali, Rwanda.
Ishema n'isheja byaranze intore z'u Rwanda.